Tunategemea sasa tutakuwa tumefahamu kwa kina changamoto ambazo zina wakabili wadau wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika, na wao wenyewe vile vile wamefanya kazi ya kupendekeza namna ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo kwetu sisi sasa tunakwenda kuweka vipaumbele vyetu vya kiwizara tukilenga utatuzi wa changamoto hizo, na hasa tukiangalia zile ambazo zinaonekana kuwa ni kubwa zaidi ambazo zinahitaji msukumo wa wizara. Ambacho kinakwenda kufanyika ni kuwatambua wadau wa mnyororo wa thamani, kujua nani anafanya nini. Lakini kikubwa sana ni kwamba tunataka sasa thamani ambayo inatengenezwa katika mnyororo wa thamani tuone ni namna gani itagawanyishwa kwa usawa, kila mtu kupata haki yake kwa namna ambavyo ameweka juhudi. Kikubwa sana kwa wavuvi ni kwamba tukumbuke kuwa wao ndio ni waendeshaji wa huu mnyororo wa thamani, na kinachoendesha ni mazao ya uvuvi, kwa ambacho tunataka tuwe na uvuvi endelevu ili kusudi huu mnyororo wa thamani uendelee kuwepo. Tukifanya uvuvi haramu, tukatumia zana haramu za uvuvi, tukaharibu mazalia, ni kwamba samaki wakikosekana na mnyororo wa thamani na wenyewe utakuwa umeishia hapo.
Na kikao hiki kinathibitisha yale matokeo tuliyoyapata, kama walivyotueleza ndivyo tulivyoyaripoti, au kuna mahali tumekengeuka, ili turekebishane, tuweke sawa sawa. Na baada ya hapa kitakachokuja sasa ni uendelezaji wa huo mnyororo wa thamani. Na uendelezaji huu ndio kama hivyo utaingia kwenye kuweka miundombinu ya kuvua, labda ya kuhifadhi samaki, ya kuchakata samaki. Hiyo sehemu inaweza isiwe na sehemu ya utafiti, ikawa na sehemu ya mwendelezo katika uwekezaji, lakini ni sehemu ya mradi mmoja ambao ni wa miaka 5.
Kwa kweli kwa huu mnyororo unatusaidia kiasi fulani, kwa sababu wanazidi kutuelimisha wavuvi wote wa Ziwa Tanganyika. Utakuta yani tunakuwa na pesa za msimu, mfano kama mwezi wa 8 wanavua wavuvi, unakuta kila mvuvi amechangamka, maisha yake yamekuwa mazuri. Lakini ikifika mwezi wa 9 wa 10 mapato kama hamna, unakuta yani mvuvi anakuwa hana akiba ya pesa ndani. Watusaidie tuwe na zana za kisasa, tuwe na mitaji, tuwe na masoko, tuwe na uvuvi wa uhakika, uvuvi ambao sio wa msimu.
Kwa kweli huu mnyororo tunashukuru kwamba watu waje watusaidie tutoke hatua hii twende hatua nyingine. Yaani unatoka mtu wa Ziwa Tanganyika labda unasikia huyu ana vipe viwili vitatu, lakini ndani ya miaka mitatu minne anakuwa maskini, hata ila kununua ubao hana.